Bali ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kuwa na busara, epuka kumuuliza mtu maswali kama haya: hujaolewa tu? Kwa nini huna watoto? Utazaa lini? Umri umeenda. Unafanya kazi wapi? Kwa nini umenenepa? Au kwa nini umekonda? Watu wanapitia mambo mengi sana magumu ambayo huna taarifa nayo wala hujawahi kuyasikia. Jitahidi kuwa mwenye ufikirio unapozungumza na wengine. Ikiwa wewe unafanikiwa kupata vyote, jitahidi kutolopoka maneno unayodhani yako sawa kwa upande wako. Kuna watu wanapitia changamoto za mahusiano, uzazi, uchumi, mambo mengine ya kifamilia. Try it, be kind. Nakumbuka kuna siku sikuwa najua lolote lile, nikapitia mawasiliano kwenye grupu la shule, maana miaka mingi ilipita bila mawasiliano. Mule kwenye grupu wakasema kaolewa. Mimi bila kujali na usingo wangu nikauliza, nani ana watoto wangapi? Sikuwa na nia mbaya, nilitaka tu kujua kwa wema tu ili nimpongeze. Yule dada alilefti muda ule ule, ndio nikapata maelezo ya changamoto nyingi anazopitia. Kusema ule ukweli, nilijilaumu sana kwa nini niliamua kuuliza. Nilijifunza wapo watu wanajitenga na jamii sio kwa sababu hawapendi watu, hapana. Ni kwa sababu wanaepuka kero na mazingira ya kuongezewa stress kwenye maisha yao ambayo tayari yanawahangaisha. Wapo watu hata sherehe na mikusanyiko mingi hawashiriki sababu ya maswali kama haya hapo juu. Tunakosa ushirikiano na watu wengi sababu ya midomo yetu. Kuna mtu haji kwako kukusalimia sio sababu hakupendi, ni huo mdomo wako. Huchelewi kuanza kutoa ushauri wa masimango kibao. Mtu anakuja kukusalimia, we unaanza kumfanyia interview. Maisha sio mashindano. Kuna mtu ana mzigo wake anahangaika nao kimya kimya. Tusiongezee watu uzito. Unaweza kumwona mtu yuko vizuri kiuchumi, lakini kuna mwiba wake unahangaika nao na kadhalika. Yule unayemuona ana mahusiano yenye furaha nayo, ana mwiba wake unamsumbua. Basi kwa haya machache, usisahau kusubscribe hapo chini. Karibu tena ili usikilize darasa linalofuata.